Wanatani bin nahwi, kadhalika pia tunatilia umuhimu elimu ya nahwu, wasarfi, na elimu ya sarfu. Wanandhuru, na tunaangalia fi kutubil adabi, katika vitabu vya adab, sawa, washi'ri na ash-shi'r. Haya masomo muhimu sana kwa talibul ilmi as-salafi. Ndio maana Sheikh Aman al-Jami' akasema kwamba salafi lazima awe lughawi, salafi ghairu lughawi akasema taabana. Sasa hapa ndio vijana wengi walipofeli. Shekhe wao anawasomesha katika markaz au katika msikiti, anawasomesha vitabu miaka nenda miaka rudi. Shekhe anakufa, hakuna mtu wa kushika virusi zake, kwa sababu wanafunzi hajawapa misingi ya lugha, hawaelewi lugha. Tarjama mwanafunzi afanywe na shekhe wake, neno hajui maana yake afanywe na shekhe wake, kutazama kamusi hawezi atazamiwe na shekhe wake, makala andikwe na shekhe wake, bahthi afanywe na shekhe wake. Sasa mwanafunzi huyo atakuwa lini kielimu? Hawezi kuwa kielimu. Na ukilifanyia tatbiki hili katika miji yetu, ndio ujinga ulipotapakaa. Kivipi? Mimi nitakupeni mfano. Kuna jambo lilipita hapa nyuma kidogo, wakati bwana mmoja ambaye anaitwa Kasim Mafuta, yuko Tanga hapa, ni katika mashekhe wa Masaafika, alitoa rududi kumradi Daktari Islam. Daktari Islam ni msomi mashallah, ni shekhe katika mashekhe wa kisalafi, katika mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa, yuko hapo Kenya. Yule shekhe alimnyamazia kimya muda mrefu sana, akamchokora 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 akamchokora. Sasa hichi kipindi cha nyuma kilichopita, yule shekhe akaja akaamua kuwapa watu faida, maana bwana Mafuta ndo kashaitwa Mafuta. Kwa mafuta yale yakiiva au yakipata moto yale yeye anaunguza tu, hana msalie Mtume. Akaja akazungumza maneno ya kejeli mengi sana. Doktora yake kasoma wapi? Na wasiwasi na doktora yake, doktora yake ya uchumi, si doktora ya dini. Sasa wewe akhi, una mradi mtu sikakosea? Yeye alisema qala Allah qala Rasul qala Ibn Baz qala Albani. Mradi kielimu, mambo ya doktora yake sijui imetokea wapi, doktora yake ya uchumi inahusiana nini na mambo ya dini? Haihusiani, wala hakuna munasaba na radi yako na mradi. Wewe kakosea, mkosoe kielimu, sio? Basi bwana akazungumza daktari, bwana akaamua kuwapa watu faida. Kuna radi bwana daktari kaiandika, alitoa radi ya kwanza toka mimi niko Saudi, ile radi niliona, akaita ar-raddu ala al-mutabahi bil kutub. Alimradi chawa Kasim Mafuta mmoja yuko wapi pale, yuko Kenya, ni Abdallah Humeidi au maarufu watu wamuita Abdallah Dibele. Huyo alichukua vitabu, sio kama kaandika yeye kwa watu mwanafunzi wake, Allahu aalam, lakini ilikuwepo sauti yake anasema hivyo, na kwenye YouTube mpaka leo imo. Kachukua vitabu kaweka upande huu vitabu kama 40 hivi, sijui 50 kama hivi, kama sikosei, upande huu vitabu vitatu, kisha katia kwenye YouTube, kisha sauti yake ndio inasema, yaani imeandikwa Daktari Sheikh Abdallah Humeidi, yeye kasomesha vitabu 40 au vitabu 50, Daktari Isa kasomesha vitabu vitatu. Hakweli dini. Yaani wewe unaelimisha watu, sawa eh? Basi elimisha watu, usioneshe riaa, kwa sababu wewe unataka ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daktari akaja kaandika hii raddi, maana yake ni raddi ala almutabahi, mwenye kujigamba au mwenye kujifahari bil kutub, kwa vitabu. Daktari kamradi raddi ya kielimu, hakuna tusi katika ile raddi. Mimi raddi nimesoma harfan harfan, mwanzo mpaka mwisho, hakuna tusi, hakuna kejeli katika ile raddi, kama yeye alivyokejeli, na wala hakumtaja jina. Alichukua nukta zake akazirudi kielimu. Na halafu imeonyesha kama daktari ni mtu ambaye ana bahthi sana, kwa sababu ukisoma zile rududi zake unapata kwamba yeye ni mutabahirun fi ilmi lugha, kwa sababu katumia mufradat ambazo watu hawajazizoea kuzitumia sana. Kwa hiyo mufradat zake nyingi zinataka kamusi katika radi alomradi Mafuta na bwana Humeidi. Sasa ukiangalia ile radi alivyompiga, kampiga kielimu mpaka leo hajarudi tena kujibu katika vile vile vitabu alivyojisifu, na daktari kachomoa nukta mle mle kamtandika. Umeona huo? Mtu akiwa na elimu na mtu alinufaika kwa vitabu. Maana daktari alimletea athar mbali mbali kutoka kwa salaf kwamba mazingatio ibara si kusomesha vitabu vingi, mazingatio ni kunufaika kwa kile ulichokisomesha, kile ulichokisoma ndio mazingatio na kukidhibiti. Sasa daktari akamwambia kwa sababu wewe umelikosa hili ndio maana kaja kujisifu, kamchomolea kwa vile vitabu alivyomsomesha. Kwa daktari akaangalia eti ungenufaika ni kile kitabu nilichokisomesha.
Kwa sababu kinakukataka hivi usingesema. Bwana Humeidi hakurudi tena. Akaja Mafuta, akaja akamsaidia. Mafuta kuja kumsaidia, akaja na kajeli zake na yeye. Akamkejeli daktari, doktora yake akisoma wapi, doktora yake ya uchumi, akamsema, akamkejeli, akamfedhehi. Sawa? Daktari akanyamaza kimya. Akaja akatoa radi juzi kuhusiana na kipengele kimoja ambacho kinazungumzia daktari alipoulizwa swali. Akasema Abu Huraira alisoma kwa shaitani, alisomeshwa na shaitani biiqrari nabii. Sawa? Kile kisa kile maarufu kwamba Abu Huraira alifundishwa Ayatul Kursi na shaitani. Mafuta akaja hapo, kwanza alianza Humeidi kidogo, akaja tena kidogo, alafu Mafuta akaja akamradi daktari hapo vibaya vibaya, akatumia maneno ya Ibn Uthaymeen. Mashallah, daktari bwana kaja jaa birraddin ilmiyin, akaja na radi ya kielimu, akaita arraddu ala tantanati almurjif. Unajua maana murjif? Kwanza ile radi ya kwanza akasema arraddu thani ala almutabahi bilkutub, akampiga Humeidi kidogo kwa kile kipande alichokuja. Kisha akasema wa ma'ahu. Sawa sawa, katika hii radi ya pili hii iko pamoja na radi nyingine ambayo inaitwa arraddu ala tantanati almurjif. Murjif, tantana zile balbala zilizozungumza maneno yake ambayo si ya kielimu, sawa. Halafu murjif ni mtu ambaye yeye anayumbisha watu, yaani imekuja habari anajitia kuzama kwenye ile habari, kisha anaibuka kwa lengo la kuyumbisha watu, watu wasifahamu ukweli uko wapi. Mashallah, ile radi kamradi kielimu, hakuna tusi, hakuna kebehi kama yale alivyokebehi. Kamradi kielimu ile bwana, mpaka leo ile radi kashindwa kujibu, na hakuna sufuku yoyote katika South Africa ataweza kujibu ile radi ya daktari. Mimi natoa tahadi, ataweza kunyuka kuijibu. Kassim Mafuta akaja na mihadhara miwili, mimi sio mihadhara yake yote hajajibu ile radi ya daktari, kwa sababu yeye alimwambia lete kauli ya wanawachuoni, lete kauli ya mwanachuoni mmoja tu alifanya istimbati kama yako wewe kwamba Abu Huraira alichukua elimu kwa sheitani iqrari nabii. Daktari kamletea wanachuoni 11. Hii imeonyesha kwamba yeye hana bahthi, mwenzake ana bahthi iliyokuwa tawili, iliyokuwa refu sana. Daktari akamletea wanachuoni 11. Alipokuja nukta zote bwana hajazigusa, kila kama nukta moja mpaka kama hizo muhadhara anazungumza hivyo. Sasa hapa nakuja hapa sasa maneno ya Sheikh alipoyasema, ukiangalia lililotokea baina ya doktor na bwana Mafuta, wakafanya daura hapo Umar bin Khattab hapo, akauliza swali kuhusiana na doktor, na mwanzo pia alisema katika radi yake alipokuja ile akawa hana uwezo wa kujibu. Sasa anazubaisha watu ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu, akasema kwamba wanasema kajibiwa kielimu, kajibiwa kielimu, umefahamu alichoandika? Yaani anamaanisha maneno yake kwamba msimsikilize daktari wala msisome kile kitabu, hamwezi kumfahamu yeye. Anafanya watu wote mazizeta kama wale wanafunzi wake. Alhamdulillah, wale tulabu ilmi mutamakkinin waliosoma hizi rududi wote wameelewa kama yule bwana katandikwa kielimu na kashindwa kujibu, na hakuna mwenye uwezo wa kujibu ile radi, na wallahi hamchezei daktari tena katika uwanja wa kielimu. Lakini wale wanafunzi wake, kwa sababu hizi fulani alizosema hapa Sheikh hawana mtu muuliza daktari bwana hivi bwana kajibiwa na Sheikh Kasim bwana, wewe radi ya daktari umeisoma? Mbona sio kwa sababu sielewi. Kwa hiyo kamsikia shekhe wake, simsikilize daktari, hajajibu daktari hivi, karidhika tu kwa sababu hana hizi fununu. Akiingia kwenye kitabu akielewa, akisoma haelewi. Ndio maana kama vijana wanakumbuka, mimi niliwahi kusema kwamba inatakikana tulabu ilmi wasome mpaka afike kiwango cha uweza wenye wao kuelewa wanawachuoni. Yaani akifungua kitabu anasoma anaelewa, kafungua YouTube kamsikiliza Fauzani anaelewa. Akifika kiwango hiki mwanafunzi hawezi kuyumbishwa. Kwa sababu mimi nikija nikikwambia qala Ibn Uthaymeen, utaniambia nionyeshe kauli Ibn Uthaymeen. Mwenyewe unafahamu, unaweza kusoma, lakini kama huwezi kusoma utanipigia simu mie, nitafutia msimamo wangu. Sawa, ndio yale mabwana masaafika. Sasa hii taasubi mpaka leo imefanya taasubi, wanasema Sheikh Hondo kajibu, Sheikh Hondo katika haki. Yaani haki siku zote sio anasema Sheikh wao, lakini wenye insafu katika wao siwataji majina, lakini wao wamelipata baada ya kuwatumia ile radi wakaisoma. Na wengine hapo hapo Faruk walipewa ile radi wakaisome, wakaja kusema jamaa kaandika Kasim Mafuta haijibu mpaka atakufa. Wenyewe wamesema hiyo kauli na tunawajua, hatuwataji tunawasi, lakini wamesema hiyo kauli, jamaa kaandika. Kwa hiyo mimi na wanafunzi wajihimize kusoma hizi fununu. Wanafunzi wake hawa mabwana hawaelewi lugha ya Kiarabu, hawana hizi fununu. Kwa ndio maana ile radi hakuisoma, hakuelewa kilichokuwemo ndani yake. Yeye akaja akafanya talbisi, akafunika akili zao, wakaridhika hivyo hivyo, wakaridhika hivyo. Lakini wale ambao wamezisoma wamejua faida yake zile radi. Naam, kwa hiyo nitakana watu kitilia umuhimu katika vitabu vya nahau, sarfu, na Sheikh anasema tunaangalia katika vitabu vya adab, adab katika upande wa mashairi wa shairi kadhalika pia.
Naam.